Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualika katika meza ya magazeti ikiwa leo ni siku ya Jumanne Oktoba 31, tukiwa tunaumaliza mwezi hivyo. Ni kualike hapa mezani kwangu ni mimi David Felician D7 Mzoa Zengwe, pembeni yangu hapa Betha Mswaga binti Kigoli, kama ambavyo unamuona ameshaini hapo na mawani yake, amependeza sana. Lakini pembeni yangu kuni Abduli Mkenge mkunga huyo, na hapa Pablo Yusufu huyo. Nilikuwa nimewamisi sana katika meza ya magazeti. Kwanza ni ndugu zangu mko poa kabisa.
Hebu kwanza si jamaa unajua ukimuona tu unajua mjanja mjanja.
Kwa nini ndugu yangu Mkenge?
Yaani ukisema Pablo Maseti kama naficha fikiri unanawa nini wewe, acha maji yako wapi?
Ile kama nanawa.
Anajisikia ile, unajua kuna ile umetaja jina lake vizuri sasa, yani inaingia
Najisikia faraja.
Ah, sasa faraja ya nini?
mpaka mume wake. Sawa basi mtazamaji, mezani kwangu nina magazeti matatu: gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwenye upande wa michezo, ndugu yangu Betha Mswaga yeye.
Tuna magazeti mawili, gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Kwa kwanza nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lao linaandika nasema, udanganyifu kwenye ndoa, maombi upimaji DNA yaongezeka. Habari zaidi ukurasa wa pili, Abdul Mkenge.
Pazito hapo
Aha.
inaanzia mbali. Na muda mwingine hata katika ndoa inakuwa haipo. Watu wengi David wana ama watoto wengi wanalelewa na baba ambao sio wao. Unajua zamani ilikuwa ni kulikuwa na kesi nyingi sana za ukatili wa kijinsia ambayo miongoni mwa sababu ni hiyo. DNA ikawa ni kupima ni bei la kiasi kidogo. Serikali ikaenda ikatazama tuongeze kiasi ili kupunguza namba ya watu kwenda kupima.
Uhitaji kupima.
Kwa sababu mkibishana mtoto sio wako, mtoto wangu, mbona iko hivi? Twende. Mnapima pale dakika moja, nachukua damu, kiwekwa bwana, sio wako. Sasa pale haishi pale hospitali. Ngoma inakuja nyumbani.
Nyumbani.
Kwa sababu unakuta baba labda umekeza kwa mtoto. Umekeza kwenye malezi ambapo ndani yake humo kuna masuala ya shule, sijui kuna masuala ya kiumwa mtoto na nini. Alafu unakuja kuambiwa mtoto huyu baba
Sio.
Sio
Sio wa
sio wako,
kwako.
kwako.
mtoto huyu wa David Felicia. Sio umeiona?
Mm.
Ambayo kwetu sisi Waislamu ndio maana hata mtu akifariki atumii ubini wa baba yake, anatumia ubini wa mama yake,
Mama yake.
Mama yake
kwa sababu mama ndiye anayefahamu usahihi kabisa. Huyu mtoto bwana nilimpa tu David. Kutokana bwana Mkenge ndio baba yake halali, lakini Mkenge pazito.
yuko unga.
Pazito yuko unga.
Mshaona? Yaani mtoto huyu nikisema babake awe Mkenge atosoma, hato nini, atafanya chochote.
Hana uwezo.
Lakini David huyu pasi sinarudi. Bwana mume wangu tayari nimepata mimba.
Ah, kweli.
Makofi. Wewe bwana sio mimba yako hiyo wewe nini wewe?
Sio mwanao huyu.
Sio mwanao. Kwa hiyo unakuta ni tatizo. Kwa hiyo unapoona mpaka tatizo limetoka huko mahospitalini mpaka limekuja kwenye vyombo vya habari na imeongezeka kweli kama alivyosema, kwa sababu nimeona hapo wastani kwa mwezi ni watu 18 mpaka 20
Ndio.
Wanakwenda kupima.
wanakwenda. Sema changamoto wanakutana nayo, wakienda pale kutajua bei, ndo zoezi linaishia hapo.
Wanakula mtaa. Wanakula mtaa hiyo.
Kwa sababu ukienda bwana kupima, mimi nakumbuka mara mwisho kupima ilikuwa ni milioni 1.
Milioni 1.
Mara mwisho
Kwa mtoto mmoja.
Lakini hata hivyo Mkenge,
kwa kila mtu.
Haya kupima
hata hivyo pia tushukuru kwa hiyo bei kubwa, kwa sababu mimi naamini ndoa nyingi zisingedumu
Kabisa
kuvunjika.
kupitia utaratibu wa DNA.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu naamini watu wengi, unajua katika masuala haya ya mahusiano, masuala ya faragha, kuna vitu vingi vinatokea kama mistake. Unaweza kukuta labda pengine hakufanya kwa makusudi, labda alisema ngoja nijaribu.
Haina kwa makusudi kaka.
Kwenye hapo sasa nakutana nakosea.
Hayo ni makusudi.
Alafu
Tayari wewe umeoa mwanaume, tayari umeolewa wewe mwanamke. Yaani ukienda nje, kwa nini hemu itafutie jina hiyo kama sio makusudi?
Yaani kuna
kuna vishawishi vingi sana Mkenge.
Ambavyo ni vipi?
umedhamiria, kuna kitu unakuwa umelenga.
Maofisini Mkenge sitajua
Nisikilize.
Kuna ushawishi mwingi Mkenge.
Hiyo ndo kusudi.
kuna wanawake wengi maofisini unakuta wana pete kabisa za ndoa, lakini wanatumia gharama
Devi,
Kuna sababu nyingine.
kubwa ya kutaka kumshawishi mke wa mtu.
subiri, tunachokifanya hapa wizi, kuuvalisha nguo mpya, kuupulizia perfume, kuulemba. Huo ni wizi shehe, huyu kaiba.
Unajua hata haya maugomvi nyumbani yanaweza kuwa sababu ya mtu kupelekea kucheat.
Yaani hata
Wakati mwingine kuna ugomvi mtu anaweza kamind akasema
Betha,
Nimegombana na mume wangu ndani.
Hata iweje, hata iweje, hata vyovyote itakavyokuwa, sio kuchiti.
Kila siku ugomvi. Inaweza ikapelekea hiyo mkenge.
Yaani ukiwa umechiti basi, kwa sababu wewe angalia tumegombana leo. Kwa sababu mimi ninavyoamini mimi kuchiti jambo la process. Yaani sio kama kuku wanamalizana.
Yaani kuna mpango unaanza muda mrefu kwenye unautengeneza.
Mpango Unakuwa miezi miwili, okay. Ndani ya miezi miwili mimi hatujagombana. Sisi tuna mahusiano yetu hatujagombana. Haiwezekani eti tunagombana sisi leo, tayari wewe kesho unakutana na mwandamizi wako.
Sasa kuna yule mtu wa pembeni anakuwa anakufukuzia.
Mimi na swali kidogo tu tumalizie hapa Mkenge. Pengine labda wewe unaisupport hii DNA. Ni vyema kwenda kupima DNA ili ujue ndio baba kwako au sio kwako.
Kwangu mimi A na Kwangu mimi A na B.
Yote majibu.
Yote ni majibu.
Sema kuna clip moja huwa zinasambaa sana pale imeonyesha kwamba hapana kugundua mtoto sio wa kwako. Clip moja jamaa.
Ndio ile unamrusha juu ile.
Sawa, tuweke kando habari hiyo, lakini tuangazie kuna habari picha hapa. Kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa na spika wa bunge hapo. Na anasema Waziri Mkuu
Ambaye ni rais wa IPU.
Ambaye ni rais.
Anasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa na spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, naibu waziri mkuu na waziri mkuu nishati Dr. Doto Biteko pamoja na viongozi na watumishi wa bunge baada ya kumpokea Dr. Tulia jana katika uwanja wa ndege wa Dodoma alipowasili nchini baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU hivi karibuni jijini Luanda, Angola. Habari picha ni kama ambavyo unaona hapa, na mimi nimalize kwa habari hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii niweke kando na nikamate gazeti la Mwananchi nalo naandika, anasema askofu akemea unafiki kwa rais, awataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan walio karibu zaidi kumshauri bila unafiki wala maslahi binafsi, asisitiza kila mtu anapaswa kumsaidia kuleta maendeleo, amgusa Lowassa na harakati za uraisi. Kinana aongoza viongozi wananchi mazishi ya Zelote. Habari nyingine nasema utata mkuu wa shule ikidaiwa kwa Tomasa wanafunzi wake Ngorongoro. Mkuu wa shule ya sekondari Sale wilayani hapa Ngunai Gidole ameingia katika uchunguzi kutokana na tuhuma zinazoelekezwa kwake zikidai anawadhalilisha wanafunzi wa kike huku yeye akizikanusha vikali. Habari zaidi ukurasa wa 4.
Kwanza turudi hapo, turudi kwanza hapo kwa askofu.
Kutomasa ni nini Mkenge? Turudi nyuma kidogo.
Kwa askofu.
Ambaye anasema akemea unafiki kwa rais.
Ambao mimi naamini unafiki ndani yake wanaitwa kina kitu kinaitwa chawa.
Chawa.
Ujue watu wengi wanapenda kusikia vile wanavyovipenda. Yaani Dave wewe si mwandishi. Siku unaweza ukaandika, hujamkosea mtu yote. Lakini ukaandika hiyo, yes. Huyu ndo mwandishi. Ata comment pale, atakupigia DC, mwanangu umeiva.
Umeiva.
Iko ni kitu ambacho kinamvutia yeye.
Kakipenda yani hicho.
Kakipenda. Lakini siku mtu huyo huyo. Mtu huyo huyo umeandika tu, kashanawa.
Umeandika tofauti.
Tena
Unaitwa chao unajua hapo.
kashanawa. Bahasha hizo.
Bahasha zinatembea.
Basha.
Ni kitu ambacho kimpendi. Kwa kinachotokea sasa hivi,
Hajakipenda yeye.
kila mmoja ana namna yake ya kutafuta mkate.
Ya kuvutia upande wake,
Sio umeelewa? Yaani hayuko kwamba anaweza kwenda pale. Unajua shida nyingine, achana kwa rais. Katika level za matajiri wa kawaida.
Ndio.
Ukienda uwezo bwana, unajua mimi nimekuja hapa mwanangu, kuna hiki na hiki. Huwezi kwenda matatizo yako.
Hauwezi kuwa serious hivyo.
Ni kweli.
Kwanza unaanza bwana, ngombe kitu. Yule Dave unajua anakusema sana. Unajua lazima uanzie mbali.
Sasa huo ndo unafiki huo.
Kwa sababu gani ujue? Ujue na inaanzia mbali.
Uchawa huo. Huo ndo uchawa.
Kwa sababu shida nyingine kuomba ni udhalili.
Uchafu ndo unafiki huo.
Yaani ukiomba lazima lazima, yani ukiomba lazima uonge sauti ya chini.
Kwa hiyo lazima utengeneze. Inakuwaje?
Yaani kama unanongoneza hivi ndio unaomba.
Ndio unaanza hapo.
Ni udhalili.
Tunakuja sasa kwenye level ya uongozi kwamba sasa
Mwanangu pazito.
unajua
Yule Mkenge yule.
Nikwambia kitu mwanangu.
Mheshimiwa Rais sasa.
Nisaidie 200,000. Lakini wewe sikuja wewe nisipe 200,000 wewe vipi wewe?
Nisaidie 200,000.
Sio umeelewa? Kwa hiyo tutoe kwa Mheshimiwa Rais. Inaanzia katika level za chini kabisa.
Level za chini.
Sio mpaka kuja kwa maana yake
Issue za unafiki, issue za uchawa inaanzia huku.
kwa tunakuwa nazo.
Ndio tukishatoka huku tunaenda nazo. Of course kuna watu na hiyo nafasi.
Na maisha yao yanaendeshwa katika hiyo.
Labda ya nafasi labda atakutana rais na nini.
Akienda moja kwa moja haelezei bwana, sema kitu president, mimi nimekuja hapa pazito. Kuna hiki na hiki ni vitu haviendi.
Nasikia kuna waziri mmoja pale hivi, kuna mradi.
Wewe unamuonaje yule? Wewe unamuona? Mimi namuona yule bwana kwa sababu moja moja kuna kitu nikwambie.
Ehe.
Miaka kama 5 hivi nyuma.
Nyuma.
Tuko na rais huyu wa Yanga.
ENG. Hersi.
Kigamboni pale. Tumeenda nje ya nyumba yake kuna mwembe. Tayari kwa Jumapili tumeenda pale, tumechoma choma nyama pale. Mwembe unatakiwa ukatwe. Kaitwa fundi. Fundi kuja pale, yeye engineer anataka mwembe ule ukatwe. Na fundi akatoa sababu za ule mwembe kukatwa.
Ndio.
Lakini akaja mke wa engineer. Sasa kwa nini mwembe, yani mimi naona kama kivuli. Fundi yule yule atoa sababu za mwembe kukatwa, na ndio fundi huyo huyo kaibuka na sababu za mwembe unatakiwa kuendelea kubaki.
Akasemaje?
Sijui umeelewa?
Ehe.
Akatoa hoja gani?
Anatoa hoja, yani sio hiyo tena anapepea. Yaani hana kwake.
Wote yani yeye huku nipo huku nipo.
Kwa sababu unajua akasema
Kitatange sasa.
Kwa sababu hapa
huku ananawa
Huku
subiri,
na huku ananawa.
ananao.
hapa kasema rais. No, hapa kasema nani, mke wa rais. Lakini hapa kaongea mwenyewe rais.
Ukiona hivyo huyo fundi huku ananawa na huku ananawa.
Kaka, ndo aina ya watu tuliokuwa nao leo.
Sawa, utata mkuu wa shule akidaiwa kutomasa.
Of course sio kitu kizuri. Kutomasa ni kushikashika.
Shikashika.
Kuwashikashika watoto.
Anapapasa.
Unawaita
Unaweka mkono hapo unahamisha huko.
unawaita ofisini.
Hapo kitu ofisi unakuwa peke yako. Kwa sababu ofisi ya mwalimu mkuu pale pale juu pale kwa ofisi ya mwalimu mkuu.
Mwalimu
Wewe ukija uweze kama unaingia chooni, lazima unaanza hivi.
Mpaka ugonge.
Alafu kuna vile style kwamba
Kwa hiyo ikianza kiunga hodi ambia kaa hapo.
kipindi kimeisha, kipindi kimeisha, wewe njoo na ufute ubao na fimbo ofisini.
Mnapumzika hapo.
Niletee.
kusanyeni madaftari yenu mletea ofisini.
Kusanya ulete ofisini.
Na mwanafunzi ukishapewa nafasi ya wewe kwenda kwa mwalimu mkuu, kwako na kwa bonge ya CV unajisikia wewe
Kwa mwalimu mkuu.
Of course, yeah.
ni mwanafunzi bora sana.
Mbona?
Mwalimu mkuu ameita ofisini, unaenda kuongea.
Unachokutana nacho huku.
Unakutana nacho unakuta kutomaswa tomaswa. Sawa, nimalize na gazeti la Mwananchi, lakini bila hivyo Mkenge kuna habari kidogo niguse hapa. Nasema simulizi mauaji ya Kombe. Risasi 15 zilivyotua mwilini mwa bosi usalama wa taifa. Habari zaidi kurasa wa 7. Hii ni habari ya kusikitisha kidogo.
Of course ni masikitiko.
Habari ngumu afu mbaya kidogo. Sawa, nimalize na gazeti la Mwananchi na nisome gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hii nitapita kwa haraka haraka.
Tanzania.
Nasema 7 kortini tuhuma kuteka kupora da. Habari nyingine nasema Watanzania wanadaiwa kutekwa Israel watajwa. Habari nyingine nasema elimu, uchumi sababu kupungua uzazi. Tulia sera Tanzania, tulia sera Tanzania zimenipa ushindi. Amshukuru Samia, akerwa kampeni chafu. Majaliwa asema nchi itamtumia ajenda UN. Habari nyingine nasema Majaliwa ataka udhibiti viwanja vya ndege.
Kwenye udhibiti, unajua TCAA ambayo ni mamlaka ya anga ilikuwa inatimiza miaka 20 na jana ndio ilikuwa sakilele pale Hyatt Regency pale ambapo waziri mkuu alibainisha kuna changamoto, unajua mamlaka ina changamoto lakini pana mafanikio. Lakini hasa waliangazia mafanikio ambapo ni pamoja na kama mamlaka ya anga imefanikiwa kununua ndege 13. Lakini pia wamekuja na mpango wa mkakati wa kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya wanawake kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwenye shirika la anga. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza, ni fursa.
Okay. Kwa ni fursa kwa wanawake.
Lakini hapo kidogo kwenye kugusia hapo.
Na kuongezea kwanza hapo kwenye wale madada wanaofanya kazi kwenye mambo ya ndege.
Mambo ya ndege, wahudumu wa ndege.
Hamna hudumu wa ndege, hamna mwanamke mle ambaye sura kama bondia kabisa mke bwana.
Bwana Mkenge.
Kwanza bwana, sifa ya kwanza mle kaka uwe mzuri.
Lazima sio uzuri tu.
Bwana Mkenge.
Yaani shape uwe nayo, mtu akikutazama muda.
Hata lugha.
Mkenge.
Unajua muda mwingine pia inamvutia mtu, unafuata bwana karibu
Lugha ndo cha muhimu
Bwana.
sijui nini.
Mkenge.
Sasa unaenda pale mtu kama Befa.
Mkenge wewe nimwambie kitu. Mkenge macho yalinitoka kwenye ndege. Wale walikuwa wamekaa karibu na mimi wale. Kwanza walinishangaa sana. Unajua mimi muda mwingi sana nilizubana, nilikuwa kama zoba. Kwa sababu mdada watu maskini ya Mungu alikuwa anakwenda anarudi mara kaita kile vile vile vyako kiasi hapa kuna maji, kuna juisi, kuna soda.
Anarudi.
Mimi muda mwingi nilikuwa macho yananitoka na muangalia yule dada. Kwanza ukimwangalia tumbo lake hivi.
Sasa
Akija pale sauti inayotoka kwenye kifua chake kama ndege.
David kama hivyo haujauziwa chakula kwenye ndege.
Mimi sio kwa nimeuziwa. Hapana.
Maana mimi
Nilisahau kuagiza kitu ninachokitaka kwa sababu nilikuwa ubora.
nilivyoenda Uganda mwezi wa 3 kuna mwandishi nilimuuzia chakula mle.
Wakati chakula tunapewa bure.
Tuendelee na habari nyingine.
Ulimuuzia?
Nilimuuzia chakula.
Sawa, hiyo habari afu huyu ndugu yetu kama umemfuatilia, ukiwa unawasifia wadau,
Tuendelee na habari nyingine.
Hapendi.
yeye hapendi. Lazima akulishe mtai wa habari. Sawa, nimalize hivyo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga binti Kigoli kwenye upande wa michezo. Kunani?
Asante D7 Mzee wa Zengwe kwenye magazeti ya michezo na magazeti mawili Mwanasport pamoja na gazeti Sport Extra anasema dabi yampa mzuka Maxi, afunguka mikakati ya ushindi Yanga.
Dabi haina mwenyewe bwana. Mimi katika mechi ambayo katika habari katika mechi ambazo naziogopa mimi binafsi lazima niwe mkweli, ni
Habari picha hii hapa.
Kwa nini kaka?
mechi za Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga.
Timu yako uiamini au?
Sio timu yangu kuiamini Mkenge, sijawahi kuzoea dabi. Dakika 90 ikimalizika ngwe ngwe. Pale timu yangu labda imeshinda, mfano timu yangu mimi imeshinda, nitafurahi kwa siku hiyo.
Na unaonaje timu yako inaweza kashinda Jumapili?
Lakini siwezi kusema kwa sababu najua dabi haitabiriki Mkenge. Mimi nishaikuwaga na uhakika kuna siku moja ile timu yangu ile iliwahi kuelekea katika ushindi mkubwa, baadaye meza ikapinduka ile.
Ikapinduka.
Siku nilipata shida sana Mkenge.
Mfuko ulitafunwa.
Yaani siku ambayo nilipata shida yani nyumbani, mtaani, wazee, kazini.
Kazini.
Aya, nilikuwa sio kazini. Kipindi hiko bado nilikuwa nasoma soma, nilikuwa na masomo ya jioni. Wanasema tuition.
Tuition.
Nilikuwa na masomo ya jioni. Kwa hiyo nilikuwa nikimaliza shughuli zangu lazima niingie tuition.
Tuition.
Sikwenda siku hiyo Mkenge.
Pasito.
Tatu zikarudi tatu huku. Ikawa gumu sezi Mkenge.
Sawa, nani aanze? Phiri au Baleke? Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Yanga.
Kazi ya kocha hiyo, kazi ya kocha hiyo.
Kazi ya kocha.
Kazi ya kocha hiyo eh?
Kazi ya kocha.
Kazi ya kocha hiyo.
Sema ni ngoja kwanza, ngoja tuseme
Sawa, nasema
Sasa nani aanze kazi ya kocha
kitu kimoja.
Kazi ya kocha yeye anaangalia.
Robertinho?
Mimi nisemei kazi ya kocha Robertinho. Mimi nazungumza hiyo Friends of Simba waingia kazini.
Friends of Simba.
Kuna wajumbe 20 wameteuliwa. Na miongoni mwa wajumbe hao yupo ndani Godfrey Eric Nyange Kaburu.
Nyange Kaburu.
Kaburu.
Ni kwa sababu ya dabi.
Ndani yake ana sio kwa sababu ya dabi. Ndani yake yupo Hassan Kipusi.
Mbona mtoto kipindi hiki?
Dalali.
Ndani yake yupo Hassan Dalali.
KUELEKEA DERBY hiyo.
Na wewe ukisikia mtu kama Hassan Dalali na Kaduguda wewe unajua kazi yao ni nini?
Kazi.
Huyo mzee Kaduguda, huyo mzee Dalali alisema hivi hapa duniani una vitu hivyo kama una elimu basi una pesa.
Vitatu. Elimu, pesa, uchawi.
Kama una pesa basi una uchawi. Mzee Dalali alikosha sana.
Sasa Dalali yupo katika hiyo kamati.
Sasa wewe uko katika upande gani?
Na ndio maana nimekwambia wewe unajua kabisa.
Kwa hela, kwa pesa wewe ni
Au
Dalali, wewe kabisa Dalali na Kaduguda kazi yao ni nini?
Dalali ashaye kupiga, hadi Kaduguda ashaye kupiga simu. Hiyo mechi siendi hiyo. Yanga ashashinda. Hapo nani na yeye akatetema ile goli moja ile.
Kuna watu wengi humo ndani, kuna watu, kuna Crescentus Magoli, kina Swedi Nkwabi umo katika hiyo kamati ya watu 20.
Kaduguda bwana huyu. Umu. Sema watu wa Lombani mwangalia wako wengi humo. Kamata Lombaya kweli kweli kamata utendaji wa Simba hiyo.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutazama, kupima maji, kutia maji afu kupima uzito uko.
Uzito uko wapi?
Sawa, mastaa hawamtaki Dabo. Basi kwa habari hiyo naika kando gazeti la Mwanasport, nikamate gazeti la Sport X nasema Yanga kazi mnayo, msiyempenda yupo fiti. Kibu Dennis ampa mzuka Robertinho, aahidi furaha. KUELEKEA Kariakoo DERBY, Simba Yanga wapo vizuri, Kigogo asema wataingia kwa tahadhari kubwa, Aziz Ki awapa
Lakini subiri, subiri Betha.
Ahmed Ally anasema mgeni rasmi ni Kibu.
mchecheto. Kibu Dennis.
Hivi Simba anajua kama kipa wao alisalimu, lakini
Kwani mechi zote kwani mechi zote kadaka nani?
Hata majukumu ya kocha tena tunarudi.
mimi nimesema tu. Wanajua kama kipa wao alisalimu, maana kama kipa alisalimu ujue jua tayari goli moja lishaingia.
Kwani mechi ile Yanga na kufa mbili pale golikipa alikuwa nani? No, ile mechi ambayo Simba anashinda goli mbili, golikipa alikuwa nani?
Mimi nazungumzia current performance.
No, Mkenge usimuanaleti goli.
Na anafungwa magoli aina moja.
Kwa sababu ile dabi ambayo Simba walipata matokeo goli 2-0,
Sawa.
Alikuwa ni Ali Salim.
golikipa alikuwa Ali Salim.
Sawa.
Pale Tanga
Na hata Tanga kipa ni
Ni Ali Salim.
Ali Salim hajapoteza mbele ya dabi huyu.
alisalimu huyu huyu. Ndio nasemaje? Nisikilize, nasemaje? Current performance.
Sawa.
Ali amekuwa akiruhusu, yaani kipa akiwa Ali, goli lazima liingie. In terms of number, hiyo mosi.
Lakini kwenye dabi hajaruhusu goli dabi yote.
Lakini magoli hayo hayo aina moja. Hayo hayo aina moja. Hayo hayo aina moja.
Sawa Mkunga, tumalizie na habari anasema Skudu afungu
Kumradhi.
kumradhi.
Dada utameno utaweka kwenye magazeti.
Kumradhi.
Skudu afungukia ishu yake na Gamondi. Kwa habari hiyo naika nukta gazeti la Mwanaspoti na kabidhi kijiti kwa David Felician.
Asante sana, nikushukuru sana Betha Mswaga, na sisi tunasema hatuna la ziada hii leo siku ya Jumanne. Upande wa dhamini Mkenge
tuna Clear Optics, Family Shine
na GSM. Asante na tuwatakie asubuhi njema.